Vincent Anei ni mkuu wa wilaya ya Bunda. Nachukua nafasi hii kutoa pole kwa wafiwa pamoja na majeruhi wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma shilingi milioni 80 kwa ajili ya kutoa kifuta machozi kwa zile familia ambazo zimefikwa na maafa. Katika hizo milioni 80, kila familia ambayo imepoteza mtu watapata shilingi milioni 5 za Mheshimiwa Rais, na kila aliyepata majeraha awe mkubwa, mdogo, mtoto atapata shilingi milioni 1,400,000. Na kama tunavyo mpaka sasa tumeshawafikia waliopoteza ndugu zao 4, na tumeshawafikia pia majeruhi 4. Majeruhi wengine wapo Bugando, na kesho tunawapelekea fedha zao ya Mheshimiwa Rais, pole ya Mheshimiwa Rais Bugando. Na saa hizi tunaendelea kuwatafuta wengine ambao wametoka, tunazo namba zao, kwa hiyo tutawafikia wote ili waweze kupata pole ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa pole hii na kifuta machozi hii kama mfariji mkuu wa taifa letu. Ameona Watanzania wameumia katika ajali hii, ajali ambayo imetokea kutoka mara moja. Kwenye eneo la tukio walifariki watu 8 na baadaye mwingine alifariki njiani wakati anapelekwa hospitalini, jumla wakawa 9. Kwa hiyo ni ajali kubwa sana kwa wilaya ya Bunda na haijawahi kutokea kwa muda mrefu sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais imemgusa akaamua pia kutuma hizi rambirambi. Mimi nitoe wito kwa ndugu zangu kwamba poleni sana kwa haya yaliyotokea. Hii ni ajali na kazi ya Mungu haina makosa.
Shukrani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais na kwa viongozi wote wa serikali waliofika mahali hapa kufikisha salamu za pole za rambirambi. Tunashukuru maana muunganiko huu unaonyesha dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na wananchi, anatujali, anatusikiliza, na hata matatizo madogo kama haya, tatizo kubwa linapopatikana inaonyesha kwamba yuko dhahiri na wananchi wa Bunda, wa Mariwanda na sehemu zingine. Kwa hiyo hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba kiongozi wetu wa ngazi za juu anawajali wananchi wake. Nashukuru kwa hilo.
Na Watanzania wote, wewe maskini wewe tajiri, Mheshimiwa Rais anakufikia. Kama amekufikia wewe hapa Bunda, anafikia watu wote nchi hii. Basi na wakabidhini, muendelee na taratibu za mazishi.
Niaba ya familia ya Mashara, kwanza tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ya binti yetu, mtoto wetu Anna, ambaye yeye mwenyewe ameruhusu alale mauti. Lakini kipekee sana tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa mama yetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na kutujali sisi wananchi wake. Ameonyesha ushirikiano mkubwa. Sisi tuko kwenye shida, mioyo yetu imeumia sana, lakini amekuwa pamoja nasi, ametuona, ametuma kiongozi wake, mwakilishi wetu ambaye ni mkuu wa wilaya na kiongozi mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine waandamizi. Tunashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na katibu wetu wa chama na viongozi wengine, tunaomba mfikishe salamu zetu kwa mama. Tunajua mama anatupenda. Tukio limetokea Serengeti, maeneo ya Kiangege, ni wilaya ya Bunda, lakini amepata taarifa hiyo. Inadhihirisha kwamba kila siku analala anatufikiria, anatuota na kujua kwamba tunaendeleaje. Ni kitu cha pekee sana, hatukutarajia kwamba sisi watu wa chini wanyonge kama sisi, rais anaweza akapata taarifa na kushirikiana pamoja nasi. Tunashukuru sana kipekee sana, hatuna namna, lakini tunasema tu kwamba yote kwa yote Mungu aendelee kumbariki. Na nyie ambao kuja hapa kwa kweli mmejitoa. Sisi kwa niaba ya familia tunasema kwamba msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati msipozimia roho, na Bwana awabariki sana.
Amefika mahali hapa kutujua sisi watu wadogo ambao kama pale nyuma tulikuwa hatukumbukwi, tulikuwa hatujaona hata kitendo kama hiki, lakini leo hii tumekiona kitendo hiki. Tunamshukuru Rais, Mungu ambariki na uongozi wake wote. Mungu awasaidie waendelee na mfumo huu.
Nimepata ajali, nilikuwa natokea Serengeti, nilikuwa naelekea Mwanza kufanya mtihani chuo cha mipango.
Tumepata ajali ilikuwa majira ya saa 10, saa 10:30 jioni, maeneo ya Kiandege. Ilikuwa siku ya Jumapili yapata kama saa 10:30. Baada ya haisi tuliokuwa tumepanda, tairi ya nyuma ilipata pancha, na kutokana na spidi ya driver ile gari ilihama barabarani ikaingia mtaroni, na ndo ajali ikawa imetokea kwa namna hiyo. Napenda kushukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Tulivyokuwa njiani, gari ikapata pancha tairi la nyuma, na ndo ikahama njia, na ikaanza kubingita, kuja kutoka, wengine wamekufa, wengine wamevunjika, ndo watu wakaja wakatusaidia. Namshukuru sana kwa hichi kiasi alichotusaidia. Mungu ambariki.
Nilikuwa nikisafiri kutoka Isenye kuja Bunda jana majira ya saa 10. Nilikuwa nimepanda kwenye gari maeneo ya Kiandege, ikawa imepasuka tairi, staili ya mbele, maana tulisikia kishindo tukiwa ndani. Sasa kuanzia hapo sikuelewa kilichotokea. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mama, rais wetu Mama Samia, kwa hichi kidogo alichopatia msaada huu. Namshukuru sana, namwombea kwa Mungu. Asante sana.